Inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza kuandika tena hapa ujumbe bwana kwenye akaunti yake. No, alikuwa anamjibu hapa mtu ambaye alikuja na kusema kwamba shabiki mmoja hivi amekuja na kusema kwamba anaiona kabisa dalili ya Harmonize kubadilisha dini kwa sababu anaonekana anampenda sana KAJALA. So KAJALA ana uwezo wa kusema kwamba kwa sababu Harmonize ameshatangaza na mambo ya ndoa na nini, so KAJALA Masanja ana uwezo wa kusema Harmonize, pasipo kubadilisha dini basi sidhani kama utanioa. So huyo shabiki bwana akaona okay, kwa vile Harmonize anampenda sana KAJALA, sidhani kama anaweza akachomoa swala zima la akiambiwa na KAJALA kwamba badilisha dini. Unaona? So huyu shabiki akaja akasema naiona kabisa dalili ya Harmonize kubadilisha dini na kuwa Mkristo, kutoka kwenye Uislamu na kuwa Mkristo sababu ya mapenzi. Na by the way, wapo wengi sana ambao wameshabadilisha dini zao. Wapo wa kiume, wapo wa kike ambao wameshabadilisha dini zao kutoka kwenye dini fulani kuhamia kwenye dini fulani sababu ya mapenzi. Wanasema mapenzi yana nguvu kubwa sana bwana. Mapenzi yana nguvu kubwa sana. Sasa huyu jamaa yeye kitu ambacho amekuja kukiandika kwamba anaziona dalili kabisa za Harmonize kubadili dini. Unaona bwana. Lakini Harmonize baada ya kuona hivyo amekuja hapa na kumjibu huyu kwa kumwambia kwamba mimi ni Muislamu na kiukweli najivunia sana kuwa najivunia sana kuwa Muislamu. Mwanamke wangu ni Mkristo tena mwenye imani, na haitakuja kutokea mimi binafsi kubadilisha dini yangu au kumbadilisha waifu au yeyote yule dini. Maana ni kama kumbadilisha tamaduni, ni kama vile kubadilisha tamaduni ya mtu au kubadili imani ya mtu aliyojijengea tangu siku ya kwanza kuiona dunia. Anyways, sijui sana kuhusiana na mambo ya dini, ila huo ndo mtazamo wangu kwa uchache sana. Sisi sote ni wa Mungu mmoja. Konde Gang ni kama serikali. Unaona bwana kwamba anachokiamini ni kwamba wote watu duniani tunaamini katika Mungu mmoja. Unaona bwana, kwa hiyo anasema Konde Gang ni kama serikali, inaamini katika dini zote. Inaamini katika dini zote bila kubagua hii ni dini gani, hii ni dini gani. Ndio maana sasa Harmonize anasema yeye hatokaa aje ambadilishe mkewe dini ambaye ni KAJALA Masanja. KAJALA Masanja ni Roman Catholic, kitu kama hicho. So Harmonize anasema ni mtu pia wa imani sana na anamtanguliza Mungu katika mambo yake yote hayo anayafanya. Kwa hiyo anasema kutokana na hilo basi haitokaa hata siku moja yeye Harmonize achukue jukumu la kumbadilisha KAJALA Masanja dini yake. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwani wameshaona kwamba kwani wameshaoana jamani, anavoita wife. Kwamba Harmonize bwana kwamba kwani ameshamuoa KAJALA Masanja, kwa sababu kila sentensi ambayo anakuwa anaiandika akifika kwa KAJALA Masanja anasema wife. Inawezekana hajamuoa lakini akawa na malengo ya kumuoa, ndio maana sasa hata anamuita wife. Lakini kuna wengine pia wakisha tu kuwa wapenzi wanaitana mke. Kutatoe mwenyewe pale, kama ni mwanamke ulikuwa unaitwa mke, kama ni mwanaume ulishagai kuita mke mtu hata kabla hujamuoa, au sio? Mwingine akaja akasema kwamba mtajua wenyewe mjomba na shangazi, kwa sababu kwamba kwa hiyo watazini tu bila kufunga ndoa, kwa sababu kwamba kwani watakuwa wa kwanza kuzini, kwa sababu kwamba haramu ni haramu tu, haijalishi inafanywa na wengi kiasi gani. Yakaja akasema sawa, kama kuna mtu ajazini awe wa kwanza kumnyoshea kidole Konde. Yakaja akasema kwamba nimeipenda komenti yako. Huyu mwingine akaja akasema yeye mwenyewe kuzini kashazini, lakini kama mtoto wa kiume anatakiwa awe na msimamo. Alafu anasema eti kubadilisha mtu dini sio jambo zuri. Dini gani anasema hivyo? Ndoa, kwamba ndoa ni mbili kanisani ama msikitini. Kwamba ndoa ni mbili kanisani ama msikitini. Anasema kwamba hizo nyingine tuombee Mwenyezi Mungu. Okay. Kwa sababu kwamba kuna ndoa za serikali jamani, lakini kwa sababu kwamba nadhani umenielewa my G. Kama wewe unasapoti haya.
Huyo mwingine akaja akasema kwamba watafunga ndoa ya serikali sio mbaya. Huyo mwingine sasa kwamba sasa wakioana hiyo ndoa itafungwa kwa maswahafu au Biblia. Huyo akaja akasema kwamba serikali na kikubwa ni furaha. Mungu ni mmoja, hicho ndo kitu cha muhimu sana nadhani. Kwa sababu kwamba watazini hadi wafe, kwa sababu kwamba kisheria ya dini ya Kiislamu huwezi kumuoa KAJALA, ni lazima aslim KAJALA ndiyo umuoe, bila ya hivyo hapana ndoa. Na babake si ostazi wa madrasa au vipi jamani? Babake HARMONIZE sasa. Kwa sababu kwamba hapo waje wa Insta ndo mtajua hamjui, na yeye ndo mtoto wa ostazi, hujakosea mkuu. Kwa sababu kwamba huyu kijana kaacha mke wa ndani ya ndoa, tena aliyekubali kuslimu na kuwa Muislamu, sijui pepo gani lilimuingia huyu kijana. Kwa sababu kwamba sasa itakuwaje, imekuwaje hii? Lakini sasa hivi kinachoangaliwa sio dini jamani, ni kibunda tu. Kwa familia nyingine hata wazee wa HARMONIZE wanaangalia kibunda, hali ngumu sana. Kwa sababu kwamba unajua kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu, iwe ya shari au ya heri. Ila kwenye haramu kuna matatizo. Ukipewa huo mtihani ni basi ni kuepuka, kwa sababu unatizamwa imani yako. Kwa hiyo imani yake HARMONIZE iko kidunia, sio kiahera. Yakaja akasema kwamba ila naamini jicho la Mwenyezi Mungu si la kibinadamu kaka, labda sisi tumwachiage tu Mwenyezi Mungu ndo anajua. Hayo mengine ndugu yangu ya kusia kuyafuatilia sana na kuhukumu. Naamini hata siku ya hukumu Mwenyezi Mungu atakuwa na namna yake mwenyewe ambayo hata mashehe au wachungaji hawaijui. Kikubwa tuishi kwa upendo na tusahau sana kuhusu hizi dini, maana sometimes zinatugawa na kutuchanganya sana mkuu. Mungu awatangulie na tuwaombe heri, tusiishie kuwashangaa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba sema jamaa anapenda kuzungumza sana, kila kitu anaongea yeye tu, lakini mwanamke amenyamaza kimya. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.